Sallallahu wasallam ala nabiyihi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Wa ba'd, ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Karibuni tena katika kipindi cha Mbora Wenu, tukiwa tunaendelea bado hatua baada ya hatua kuangazia sifa ambazo kwamba amezitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi zake, akitubainishia ndio sifa za wabora wetu, na kwa kila ambaye kwamba atashikamana na sifa kama hiyo, basi atafikia daraja ya kuwa ni mbora wa watu. Mbora wenu leo, sifa ambayo kwamba tutakuwa nayo katika kipindi hichi ni sifa ambayo kwamba imethubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sifa yenyewe ama hadithi yenyewe imepokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake na vile vile al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake Shu'abul Iman kutoka kwa sahaba wa kike Sayyidatuna Asma binti Yazid, anasema kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amesema, khiyaru ibadillah alladhina idha ru'u dhukira Allah, wabora wa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba pindi wanapoonekana hutajwa Mwenyezi Mungu ama hukumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii vile vile imepokewa na al-Imam At-Tabarani katika kitabu chake Al-Mu'jam Al-Kabir, lakini kwa riwaya ya Sayyiduna Ubada ibn Samit, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khiyaru ummati alladhina idha ru'u dhukira Allah, wabora wa ummati wangu ni wale ambao kwamba wanapoonekana hukumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika riwaya tatu ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Ibn Majah katika sunani yake na vile vile al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba zake, ala unabbiukum bi khiyarikum, je, si wajuzi waliokuwa wabora wenu? Masahaba wakamwambia, bala ya Rasulullah, tujuze ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, alladhina idha ru'u dhukira Allah, wabora wenu ni wale ambao kwamba pindi wanapoonekana hukumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhukira Allah inaweza kuwa kwa maana ya kukumbukwa Mungu, ama dhukira Allah inaweza kuwa vile vile kwa maana ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana zote hizi mbili zimethubutu na zimetajwa vile vile katika vitabu vya tarajum na maulama. Ndipo pale unaona maulama wakimzungumzia al-Imam Muhammad ibn Sirin, mwanachuoni mkubwa anayejulikana katika ilmu ya kufasiri ndoto katika tabiina waliona masahaba. Huyu inasemekana akipita sokoni watu walikuwa wakisema la ilaha illa Allah, yani wakimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuona. Na vile vile kinyume, dhukira Allah kwa maana ya kukumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwemo al-Imam Al-Hasan Al-Basri Pia katika tabiina, katika wale walioona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa akipita njiani akionekana watu humkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake. Waja kama hawa pindi wanapoonekana anakumbukwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na samt iliyoko katika nyuso zao, kutokamana na khashya na uchaji Mungu ulioko katika nyuso zao, nuru ambayo kwamba imezalika kutokamana na moyo. Ule moyo kila ukiwa umefungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukajaa takwa, ukajaa khashya moyo kama ule, basi uso hunyonya maji ya uchaji Mungu kutoka katika moyo, ukapatikana ama ikapatikana nuru katika uso. Na ndo naona Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu alikuwa akituambia khashya, uchaji Mungu unaleta dhaya fil wajhi, unaleta mwangaza katika uso, na vile vile unaleta nur fil qalbi, unaleta nuru katika moyo wa mu'min. Kwa hivyo khiyaru ibadillah, MBORA wenu ambaye kwamba tumzungumzia leo ni yule ambaye kwamba akionekana anakumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambii akizungumza ndo kabisa anaathiri, malaika wanasimama, macho yanaanza kutoa machozi, huku mtu anasisimka kutokamana na maneno ambayo kwamba anayazungumza, lakini hahitaji kuzungumza yeye. Akikaa kimya tu hivi hivi, watu wakimtazama wanaathirika na yeye kuliko hata akizungumza ama bila hata ya kuzungumza. Ndio tunamwona Abu Musa al-Ash'ari, sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa akisema, mimi nikikaa katika majlis moja ya Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud ni sahaba vile vile wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wote ni masahaba, lakini daraja za tofautiana. Masahaba wako 114,000, lakini unaowasikia na wanaotajwa zaidi ni wachache, daraja zinatofautiana. Abdullah ibn Mas'ud hakuwa mtu wa kawaida. Abdullah ibn Mas'ud akizungumziwa kimwili na shepu yake, utasikia ni mtu mdogo, mfupi. Leo mtu wa mrefu atasimama apanue miguu yake, Ibn Mas'ud anaweza kupita chini bila hata ya kuinama. Alikuwa ni mtu mfupi. Mpaka safari moja akipanda mti, maswahaba wanacheka. Mtume anawauliza, mimma tadhakun, mnachekeshwa na kitu gani? Masahaba wanamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanamwambia min hiddati sakaihi ya Rasulullah, tunacheka miguu yake namna ilivyokuwa membamba. Miguu ya nani? Ya Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapa somo kubwa na adhimu masahaba zake, kuwa kipimo cha kumpima mtu katika dini si ukubwa wa mwili. Kama ingekuwa al-amru bidhakhama, law kana al-amru bidhakhama lakana al-filu sahib al-fakhama, kama anavyosema mshairi. Ingekuwa mambo angalia ukubwa wa mwili, basi MBORA wetu angekuwa ni ndovu na angekuwa sahibu al-fakhama. Lakini mambo hayaangaliwi mwili. Mtume anawaambia, maguu haya mnayoyaona ambayo kwamba mwayacheka ni mazito katika mizani ya Mwenyezi Mungu kuliko Jabal Uhud. Lile Jabal Uhud mnaloliona kubwa na zito, miguu hii ni mazito zaidi ama ni mizito zaidi katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko Jabal Uhud. Kwa hivyo Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu asema, nilikuwa nikikaa kikao kimoja na Abdullah ibn Mas'ud, huwa na athari kile kikao kwangu mimi kuliko kufanya ibada mwaka mzima. Yani leo nitafanya ibada mwaka mzima, basi siwezi kupata athari ya uchaji Mungu na kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu na yeye kama kile kikao ambacho kwamba nakaa mbele Abdullah ibn Mas'ud nikamtazama uso wake nikapata kusoma kutokamana na hali yake na akhlaki zake. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, wakijua sehemu kuna mcha Mungu, kuna msomi, kuna mtu ambaye kwamba ni wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakienda wakichukua na watoto wao wakiwapeleka ili wapate kuona ule uso wa mtu kama yule. Kwa nini? Alladhina idha ru'u dhukira Allah, ni wale ambao kwamba wakionekana anakumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu wapate kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaeleza al-Imam Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Manaqibul Imam Ahmad, kitabu ambacho kwamba amezungumzia sifa za al-Imam Ahmad ibn Hanbal ambaye kwamba ni imamu wa nne katika maimamu wa madhehebu za fiqihi za Ahlu Sunnati wal Jamaa.
Akimweleza Imam Ahmad ibn Hanbal, ananukuu kutoka kwa baadhi waliokuwa wakihudhuria kwake, wanasema kuwa majlis, kikao cha al-Imam Ahmad ibn Hanbal kilikuwa kikihudhuriwa na watu zaidi ya 5,000. Katika watu zaidi ya 5,000 waliokuwa wakisoma wakiandika kile anachokisema al-Imam Ahmad ibn Hanbal walikuwa ni watu kama 500 peke yake, lakini wengine walobaki zaidi ya 4,500 asema walikuwa wakisoma hali ya al-Imam Ahmad, wakimwangalia tu hali yake, tabia zake, vile anavyojiweka, wakisoma kutokamana na hali yake tu al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wengi zaidi kuliko wale ambao kwamba walikuwa wakiandika na wakisajili kile anachokizungumza al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu wa ardah. Na ndio maana maulama wakatuambia, man lam yanfa'ka lahdhu lan yanfa'aka lafdhu, yoyote ambaye kwamba haitokunufaisha wewe hali yake vile anavyojiweka, basi maneno yake hayawezi kukunufaisha hata siku moja. Hata kama ni khatibun mufawwa, hata kama ni khatibu ambaye kwamba ni hodari, ana fasaha katika kuzungumza na pengine ana maalumati, amehifadhi maaya na mahadithi na maneno ya wanazuoni, anajua namna ya kuyapangilia, yote hayo lau atayazungumza, lakini kisha akitoka nje ya msikiti ama nje ya sehemu ile aliyoko ndani yake akaenda kinyume na alivyozungumza, hakuna athari yoyote itakayopatikana kutoka kwake, kwa sababu lazima kupatikane muwafaka, kupatikane kuwafikiana kati ya maneno anayozungumza na tabia alizokuwa nazo yeye. Mtu anaweza kuwa ni hodari katika kunukuu sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama namna alivyokuwa na akhlaki njema, namna alivyokuwa akikaa na majirani zake kwa tabia nzuri, namna alivyokuwa akiamiliana na watu kwa uzuri. Mtume tabasamu ilikuwa haitoki katika mdomo wake, lakini akitoka katika darasa amekunja uso, hajui kutabasamu. Nani ataathirika na maneno hayo? Akitoka hapo akienda nyumbani, yeye ndo wa kwanza kuudhi jirani yake. Nani ataathirika? Akitoka hapo akienda huku amekata kizazi chake, na huku alikuwa zungumzia Mtume na kuunga kizazi. Nani atakayeathirika? Kwa hivyo man lam yanfa'uka au man lam yanfa'ka lahdhu, yule ambaye kwamba hali yake vile anavyojiweka na anavyoishi na watu, ikiwa hakukunufaisha wewe, basi na maneno yake hayawezi kukunufaisha, kwa sababu ataingia katika wale alowazungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, je, mnawaamrisha watu mema kisha mnazisahau nafsi zenu? Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema kile ambacho kwamba hamkifanyi? Kwa hivyo ili usiingie katika kundi hilo, ni kuwa uwe utafanya kabla ya kitu kukisema, ndo kuwe na athari zaidi katika ulimwengu unaohutubia na unaoelekeza. Ndugu wapenzi watazamaji, khiyaru ibadillah alladhina idha ru'u dhukira Allah, wabora waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba pindi wanapoonekana anakumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa sababu kumuona mtu kuna athari kubwa katika moyo kuliko kusikia maneno yake. Ikiwa hawa mabwana wakubwa kama al-Imam Ahmad na Abdullah ibn Mas'ud, ikiwa hawa mabwana wakubwa tukiwasoma katika vitabu sisi tunaathirika tukisikia ile hali waliokuwa nayo, vipi wale ambao kwamba waliwashuhudia na waliwaona waliathirika kiasi gani? Na ndio maana ukifuatilia katika vitabu vya tarajum, vitabu vilivyoeleza sera za mabwana wakubwa waliotangulia, utaona mifano mingi ambayo kwamba imepigwa ya kuonesha hali walizokuwa nazo hawa watu na vipi watu walikuwa wakinufaika kwa kuwaona. Turudi kwa al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyar A'lam an-Nubala, anatuambia al-Imam Adh-Dhahabi, ama nanukuu maneno ya Jaafar ibn Sulaiman, moja katika wema waliotangulia katika salafu salih, alikuwa akisema kuntu idha wajadtu min qalbi qaswa, nilikuwa mimi nikihisi uzito na ugumu katika moyo wangu, nikihisi moyo wangu umekuwa kama jiwe mgumu, asema ghadautu fanadhartu ila wajhi Muhammad ibn Wasi', asema huenda nikatazama uso wa Muhammad ibn Wasi'. Muhammad ibn Wasi' ni moja katika Wema waliotangulia, waliojulikana kwa ibada, waliojulikana kwa takwa, waliojulikana kwa zuhdi, basi alikuwa akitizamwa tu hivi, mpaka wengine wasema tulikuwa tukimtizama Muhammad ibn Wasi tukipata himma ya kufanya ibada na nishati ya kufanya ibada mwezi mzima. Sasa huyu Muhammad ibn Wasi anasema Jaafar ibn Suleiman, nilikuwa nikihisi moyo wangu mgumu, nikienda nikimtazama Muhammad ibn Wasi, basi moyo wangu hulainika pale pale kwa kumtazama tu Muhammad ibn Wasi. Tutoke kwa Jaafar ibn Suleiman twende kwa moja katika tabi'in, mabwana wakubwa, akijulikana kama Amr ibn Maimun al-Aufi ama al-Kufi al-Audi. Amr ibn Maimun alikuwa ni katika tabi'in. Akimzungumzia Amr ibn Maimun, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Tahdhibu Tahdhib anasema Amr ibn Maimun alikuwa akionekana akikumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amenukuu maneno kama hayo Al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake Al-Ibar. Ukitoka kwa Amr ibn Maimun utapata vile vile kuna Al-Fudail ibn Iyadh, ananukuu Al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, kitabu chake mashuhur, anamnukuu Abdullah ibn al-Mubarak. Abdullah ibn al-Mubarak alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni wa salaf, na ana kitabu chake kinachojulikana maarufu ambacho kwamba kinaitwa Az-Zuhd. Abdullah ibn al-Mubarak akipigwa mfano katika uchaji Mungu, lakini pamoja na daraja aliyofikia uchaji Mungu, sikia maneno aliyokuwa akiyasema. Asema, kuntu idha nadhartu ila al-Fudail ibn Iyad juddida li al-huzn wa maqattu nafsi. Asema nilikuwa nikimtazama Al-Fudail ibn Iyad, moja katika mabwana wakubwa wa salaf waliosifika kwa ibada, waliosifika kwa uchaji Mungu. Asema Abdullah ibn al-Mubarak, nilikuwa nikimtazama Al-Fudail ibn Iyad, basi hupata huzuni katika moyo wangu, yani huingiwa na hofu na huzuni katika moyo wangu, yani nikawa karibu zaidi na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wamakattu nafsi, na nikaichukia nafsi yangu, nikaihisi ni nafsi yenye mapungufu, ni nafsi iliyojaa masia, pindi ninapoiona hali ya nani? Ya Al-Fudail ibn Iyadh. Hivi ndivyo walivyokuwa alladhina idha ru'u, wale ambao kwamba pindi wanapoonekana dhukira Allah, hutajwa ama hukumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo kaona ru'ya ina sehemu yake katika dini. Kuona si jambo la kawaida, na ndo hata ukija ukiwasoma maulama wakizungumzia masahaba katika taarifu wanayoitaja ya kumweleza sahaba, wanasema ni yule ambaye kwamba amemuona Mtume. Haitoshi kuwa alikuwa katika zama moja na Mtume, la, ni apate kule kumuona, kwa sababu kule kumuona kuna siri yake. Ni yule ambaye kwamba amemuona Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, akamwamini na akafa na imani kama ile. Bali ukisoma katika ilmu ya hadithi, kuna hadithi zinazojulikana kama alhadithu almusalsalu birru'ya, hadithi ambayo kwamba ina tasalsuli ama ni silsila kwa kuona. Yani shekhe anakuhadithia, anakwambia amenihadithia shekhe langu hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na amenihadithia nikimuona. Anatoka na yeye asema na shekhe yeye, ama yeye shekhe amehadithiwa na shekhe lake fulani na amemuona, na amehadithiwa na fulani mpaka kwa sahaba, na sahaba amehadithiwa na Mtume akiwa amemuona. Kwa hivyo kule kuona nako kuna siri, na ndio naona pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akisema kutakuja na wakati fathi itakuwa nzito, kupata nusra na ushindi itakuwa ngumu, mpaka watu wataanza kuulizana, hal fikum man raa rasulallah, je, yupo kati yenu alopata kumuona Mtume? Angalia kuona. Je, yupo kati yenu alopata kumuona Mtume? Kwa nini kumuona Mtume? Kwa sababu aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko katika hali tofauti. Mtu anaweza kuuliza, lakini hata wanafiki walimuona Mtume? La, wanafiki walikaa mbele ya Mtume, lakini walikuwa hawamuoni. Kwa ushahidi wa Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu atuambia, watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun, Utaona wanakuangalia ama wanakutizama, lakini hawakuoni. Wamekaa mbele yako, nyuso zao na macho yao yameelekea upande wako, lakini hawakuoni. Lakini wale ambao kwamba wameweza kumuona kwa jicho hili basira na kwa jicho hili la moyo, basi lazima walikuwa na athari tofauti na wengine. Kwa hivyo anaulizwa, hal fikum man raa rasulallah? Asema itakuja na wakati kutaulizwa, hal fikum man raa rasulallah, je, yupo kati yenu yule ambaye kwamba amemuona aliyemuona mtumi? Sio amemuona mtumi, amemuona sahaba ambaye sahaba amemuona mtumi. Itakuja tena, hal fikum man raa rasulallah, je, yupo aliyemuona yule ambaye amemuona aliyemuona mtumi sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba ni tabi'i, tabi'i amemuona sahaba, sahaba amemuona mtumi sallallahu alaihi wasallam. Asema atatumika mtu kama huyo katika kuomba fathi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawapa fathi na ushindi. Kwa sababu gani? Amemuona mtumi, ama amemuona aliyemuona mtumi, ama amemuona aliyemuona aliyemuona mtumi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo khiyaru ummati alladhina idha ru'u dhukira Allah, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabora wa ummati wangu ni wale ambao kwamba wakionekana anakumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumaulize na maneno ya mshairi akituambia, idha sakana alghadiru ala safain wajunniba an yuharrikahu an-nasimu badat fihi as-samau bila imtira'in kadhaka tabdu ash-shamsu wan-nujumu kadhaka arbabu au kadhaka qulubu arbabi at-tajalli yura fi safwiha Allahu al-azim. Asema yale maji yaliyokusanyika yakitulia, basi moja kwa moja unaweza kuona mbingu kwa kupitia maji kama yale, kwa sababu ni maji yaliyotulia. Basi asema na vile vile unaweza kuona nyota, unaweza kuona mwezi, ni vitu viko juu kabisa, lakini unaviona katika maji yaliyotulia. Asema na vile vile nyoyo za waja Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu zilojaa khashia, zilojaa takwa, zilojaa Mwenyezi Mungu ndani yake, basi athari yake huonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyuso zao. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waja wake ambao kwamba pindi wakionekana anakumbukwa yeye, wala tusiwe kinyume ikawa mtu akikuona wewe anakumbuka maasi ama ndo anamkumbuka ibilisi na shetani. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Inshallah mpaka kipindi kitakachofuatia taendelea kueleza sifa za wabora wenu ili tupate kufika katika daraja zao. Tumomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.